Kamilika, ameibuka ushindi magoli 5, ushindi mkubwa kabisa kwa msimu huu tangu uanze. Performance wise unazungumzaje klabu ya Simba?
Kwanza tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ushindi wa leo, tunamshukuru Mungu kwa ushindi mnono. Tunamshukuru Mungu kuturejeshea furaha ambayo tulipoteza mechi iliyopita. Kwa hiyo kwetu sisi kama mashabiki leo ni siku ya furaha, japokuwa furaha ya leo haifuti machungu ya juzi, haifuti pointi 3 za juzi. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumeweza kupata ushindi mnono, na hii hapa inatupa nguvu na morali ya kwenda kwenye mechi zijazo.
Urejeo wa wachezaji baadhi, kwa mfano Pape Ousmane Sakho mechi takriban 7 hajafunga magoli, anafunga magoli mawili, lakini pia amerejea Kapombe pamoja na Mzamiru Yassin. Ubora wao kwenye mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar, wewe umeonaje?
Wamecheza vizuri na wamepambana, na kama umeona mechi iliyopita tulikuwa tunawakosa wachezaji muhimu, lakini hao wachezaji muhimu leo wamerejea kwenye timu yetu, wanafanya vitu vikubwa. Kapombe leo kacheza vizuri japo ametoka kwenye injury na hii ndio mechi yake ya kwanza, lakini amepambana na ameweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo sisi kwetu hii ni furaha. Tunachohitaji ni furaha tu. Tunachohitaji wachezaji wetu wapambane, watupe furaha kama hivi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata furaha.
Hii inawezekana ikawa na tafsiri ya kusema mkubwa hakosei mara mbili, baada ya kufungwa dhidi ya Azam, leo mnarejea dhidi ya Mtibwa Sugar mnaifunga magoli 5.
Ni kawaida mnyama hawezi kukubali kujeruhiwa. Sio mara mbili, sisi tunasema mara tatu kwa sababu tumetoka draw na Yanga, tumefungwa na Azam. Kwetu sisi ni kujeruhiwa, kutoa draw kwetu sisi ni sawa na kufungwa. Kwa hiyo nafikiri kocha ameona mapungufu, kwa sababu hata kikosi kilichopita ni tofauti na kikosi cha leo. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha, kwa kweli tunamshukuru Mungu sana.
Magoli 5 pekee yake nimeweza kuibuka leo.
Ya magoli 5, Mwenyezi Mungu angetujalia basi leo tungekuwa tujapoteza mechi ya juzi, maanake tungekuwa mbali sana kwa magoli, tungekuwa tunaongoza juu kwa magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Magoli 5 ni mengi na magoli 5 yanatupa raha.
Yes, mwamuzi ni mwanamke lakini kuna mapungufu yake ambayo ameonyesha. Watu wanasema kwamba kuna penalty ambayo Simba amewanyima. Wewe kama mshabiki, kama mwanachama, lakini pia mdau wa soka, uamuzi wa marefari kwa Bongo umekuwaje?
Kwanza uamuzi wa marefari kwa Bongo hii sio mzuri. Hata refa wa leo japo kuna mapungufu makubwa kama mwanadada ameyafanya, lakini pia hata wanaume wengi pia wanafanya makosa mengi. Kwa leo katunyima penalty, clear penalty 2 ameweza kutunyima, lakini sisi tunasema ndo marefa, tunamshukuru. Kuna makosa mengine alikuwa anaona, mengine alikuwa hayaoni. Kwa hiyo yale ambayo alikuwa haoni ndo kama hayo, ametunyima penalty 2, lakini tumepata ushindi na ameweza kutoa red card mbili, lakini ilikuwa ni red card halisi kabisa na hajakosea kwenye hilo, lakini kwenye kutunyima penalty katunyima. Na issue ya marefa kwa kweli ni headache. Kama jana tunaona kuna watu mbeleko liliwahusu, watu wamebebwa, penalty inafunikwa nje ya 18. Kwa hiyo marefari wa Tanzania wanatugharimu sana. Marefari wa Tanzania wanaharibu mpira wetu. Mashabiki wa Tanzania wamekuwa staarabu sana. Huu ustaarabu wa mashabiki wasiuchukulie tu poa poa, wakaendelea kutufanyia mambo ambayo wanayafanya ambayo sio mazuri. Kwa kweli marefari wanatuudhi, marefari wanatuumiza. Tunajua wanafungiwa, lakini sasa utawafungia marefari kila siku wataisha sasa. Maana utawafungia wote, nani atakayebaki? Hebu wabadilike. Na mimi kitu nachokiona, nafikiri kama wanapata maslahi mazuri na kama wanalipwa vizuri, hawawezi kuwa wanafanya makosa ya ajabu ajabu. Unajua sometimes kama binadamu anafanya makosa akijua kwamba upande wa pili anaweza akapata kitu kidogo. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama marefari waangaliwe pia kwa upande mwingine, wao wanapata stahiki zao ambazo zinastahili, ili hata akifanya makosa ukimwadhibu unampa adhabu kubwa, unajua kabisa na wewe pia unamtendea haki kwa upande wa waajiri wao. Lakini kwa kweli referee ni headache. So nani wote tu anayekuja anakosea. Inakuwa yani wanatuharibia mpira kwa kweli.
Goli lako bora leo kwa siku ya leo goli gani? Goli lako bora.
Yale magoli, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Goli la Firi ni bora. Goli la Okra nalo ni bora. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama ni magoli yote yalikuwa matamu. Kwa sababu unajua hakuna raha kama goli la move. Likiona linaenda na move unapata goli tamu sana. Kwa hiyo mimi kwangu naona magoli yote ni bora, lakini hayo mawili ni bora zaidi.
Mchezaji bora kwako wewe, man of the match wa leo?
Mzamiru.
Mzamiru Yassin.
Yes.
Shukrani sana.
Asante.